Na Hasbillion ni moja kati ya vitu ambavyo Diamond Platnumz amefanikiwa sana ni namna ambavyo anazitumia digital platform ambazo amejaliwa kuweza kuwa nazo, especially zile maarufu ambazo mimi na wewe wote tayari tunazifahamu. Miongoni mwa hizo digital platform ambazo amekuwa akizitumia na zinafanya vizuri zaidi ni kupitia mtandao wa kijamii wa YouTube, ambapo sasa hivi anazidisha hatua, yaani amekuwa akipiga hatua moja baada ya nyingine kile inapoitwa leo, na kumfanya azidi kuwa mkubwa kwa level zile ambazo amefanikiwa kuweza kuzifikia. Kwa sasa hivi Diamond Platnumz ndo mwanamuziki namba moja Tanzania na sio duniani, of course, Tanzania, kwa kuwa ana idadi ya subscribers wengi, ambapo naambiwa mpaka sasa hivi ana subscribers wapatao 7,020,000, ambayo kwa mtandao wa YouTube ukienda ukapita pale ukatazama wanakuandikia ni 7.02. Sasa miongoni mwa watu ambao pia nao moto wao sio wa kitoto ni Rayvanny, CEO wa NLM. Ukienda kutazama akaunti ya Rayvanny na kutazama namna ambavyo ana mafanikio pia kwa upande wa watazamaji walio wengi zaidi, utagundua kile ambacho ninakizungumza kwamba kina uhalisia kwa kiasi kikubwa. Rayvanny akaunti yake ya mtandao wa YouTube inasoma subscribers 4,040,000, ambapo inaandikwa 4.04 kama idadi kamili ya wale ambao tayari wamesha subscribe. Nimeipata pia airtime mwana has billion ya kwenda kutazama namna ambavyo pia Harmonize naye pia moto wake ambavyo unaendelea kuwaka sio kitoto. Ukienda kwenye akaunti mama pia mtandao wa kijamii huu wa YouTube kwa upande wa Harmonize ukaandika Harmonize, utakuta akaunti yake pia ina idadi kubwa zaidi ya wafuasi, ambapo mpaka sasa hivi ina subscribers wapatao 3,500,000. Kwa hiyo moto wa Diamond bado ni mkubwa kwenye social media platform, na hiyo ni moja kati ya story ambayo nimelazimika kupitisha hapo uweze kutambua namna ambavyo watu hawa wanapambana na namna ambavyo pia mambo yamekuwa yakiendelea. Yapi ni maoni yako mwana Has Billion? Niambie kwa njia ya comment.
Sasa yule atakuwepo karibu nao wale, eh? Sasa inawezekana walimtuma wakampa milioni 25 afu hajaifikisha huko, kwa sababu sasa kama amesema nimepewa hela, yeye ana uhakika na mimi nimelipwa hela na mimi sijawahi kulipwa hela na mtu, ina maana kwamba atakuwa ametumwa bana, peleka hii hela kwa Chege, afu yeye kala hajaifikisha huko. Kwa hiyo inabidi aulizwe, bana Mwijaku, milioni 25 uliopewa iko wapi? Alafu hiyo milioni 25, kwa nini milioni 25? Tulikubaliana lini kwamba tunatakiwa kulipana milioni 25? Alafu akatumwa bwana Mwijaku aniletee milioni 25 ambayo haijafika. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasubiri milioni 25. Sio kweli, ni swala la uongo. Sijawahi kulipwa na mtu, sijawahi kuonana na mtu uliyemtaja for a long time. Na mambo hayo ya msanii kutoka huku kupelekwa kule, mimi nafikiri nilimwachia Mungu tu. Wao wataendelea kupambana na maisha yao ya mziki, na niliwapa kila laheri waendelee na mziki wao. Kama kuna malipo yoyote nafikiri atanilipa Mwenyezi Mungu.
Sidhani, kwa sababu mpaka imesaini mkataba, nimeuona, nimeelewa anachotaka, mimi nimekubaliana nao mkataba. Kwa sidhani kama, na pia ukiangalia mimi siwezi kusema nitakuja kuwazingua kwa sababu sisi ni familia. Yaani huyu ni anko wangu, sio kama amenikuta sehemu tu, ni anko wangu. Umeona? Kwa hiyo ni family business. So siwezi kuja kufanya, sijui, lakini siwezi kabisa yani, kwa sababu familia ni familia na ni damu. Wanaofanya hivyo wao sio damu. Kwa hiyo mimi mpaka nimeusaini mkataba, nimeuona na maisha nimekubaliana nayo, na nataka kabisa kuwa kwenye huo mkataba na kwenye hii lebo. Kwa hiyo sidhani kama utaona hicho kitu. Mtegemee mambo makubwa sana.
Sawa, lakini pia mziki wa Bongo Flava sasa hivi umebadilika sana. Zingatia young generation ambao wamekuwa sasa wana tone tofauti na wasanii wa zamani ambao wakiimba ile Bongo Flava yao. Wewe unakuja leo na utambulisho rasmi. Flavor ipi ambayo utakuja nao tofauti na wasanii wengine wa Bongo Flava ambao wapo sasa na wale ambao wanapita?
This is new school generation. Tuna vitu vipya na mtakutana na mambo mengi tofauti, flavor nyingi sana.
Na flavor za kisasa, international, tupo kote kaka. Swazi.
Sawa.
La mwisho kwenye masuala ya timu sasa hivi labels nyingi zimekuwa kufanya kazi pamoja kidogo kipengele, na hii inafika hatua mpaka wasanii wengine wanazungumza kwamba inasababisha kuto kupata kile ambacho wanakipata wasanii wa Nigeria kufanya ngoma na wasanii wa nje. Umeona, hata combinations za kwenye show, kwa sababu Tizman kesho na kesho kutwa nafikiri katika label nyingine wanafanya show kupandisha na kwa kipengele, kwa sababu sio labels, umeona. Hapo wakiona ndo kwanza unakuja kidogo inakuwa pia kipengele kutoka kwa wasanii wakubwa hata Nigeria, tuje kutegemea kuna shout ambazo wanapewa katika stage. Sasa wewe label tayari imekuwa tayari leo imetangaza. Kitu gani ambacho tayari msheka combination kwamba tunakwenda kutengeneza collabs ambazo zitakuwa zina push muziki wa Tanzania kutoka collab ambazo tunafanyana wasanii wenyewe hapa Tanzania kuja kufanya collab na wasanii wa nje wa Tanzania?
No, naomba nimjibie hilo. Maana naona namuuliza swali zito sana. Huyu kafunguliwa leo kwenye makaratasi. Sasa masuala ya utimu nafikiri hana timu zitamfuata yeye kwa sababu ya talent yake, kile atachokileta kwenu, kile atachokipeleka kwa mashabiki ndio kitasababisha, na sio utimu. Mimi sifikiri kwamba anatakiwa atengenezwe katika mazingira ya utimu. Yaani yeye atafanya kitu ambacho kitavuta watu kuja kwake. Mziki wake ndio utaleta watu na sio timu kwamba inakuja timu ya kumchukia mtu mwingine, never. Huyu yupo kwa ajili ya Watanzania wote na watu wote wa Afrika. Kwa hiyo sidhani kama utimu huo utamsaidia sana.
Hamna utimu kaka.
Okay. Chege, tuna maswali mengi nadhani.
Yeah?
Swali kwanza, hongera sana. Safari mpya ya msanii mpya. Umekuwa na rekodi nzuri sana kwa wasanii. Kila msanii ambaye unamgusa nyota yake imekuwa ikienda mbali zaidi na wengi wamekuwa wakikutamani.
Thank you so much.
Tukianza kuanzia Take Away kule Morini, Voice, wasanii wengi sana wamekuwa wakipita kwako unaacha alama kwao, lakini wamekuwa hawakai. Najua labda kunakuwa kuna watu wanaotamani zaidi kutokana na selection yako. Swali langu lipo hivi karibuni tulimsikia Mwijaku akizungumzia kwamba tayari ulishalipwa milioni 25 na bwana Rayvanny kuhusiana na sitofahamu ya msanii kama hilo. So far leo uko mbele yetu hapa, labda tunaweza tukapata ufafanuzi wowote. Tunajua safari ya kijana ndio inaanza, lakini watu watamwangalia sana kutokana na selection zako.
Sorry, nimelipwa milioni 25 kwa sababu ya nini?
Mwijaku jamani, si mlimsikia au mlisikia? Mwijaku alisema kwamba umelipwa milioni 25 tayari kutokana na msanii, si tutakuwa si
Sasa yule atakuwa yupo karibu nao wale, eh? Sasa inawezekana walimtuma wakampa milioni 25 afu hajaifikisha huko. Kwa sababu sasa kama amesema nimepewa hela, yeye ana uhakika na mimi nimelipwa hela na mimi sijawahi kulipwa hela na mtu, ina maana kwamba atakuwa ametumwa bana, peleka hii hela kwa Chege afu yeye kala hajaifikisha huko. Kwa hiyo inabidi aulizwe, bana Mwijaku, milioni 25 uliopewa iko wapi? Alafu hiyo milioni 25, kwa nini milioni 25? Tulikubaliana lini kwamba tunatakiwa kulipana milioni 25? Alafu akatumwa bwana Mwijaku aniletee milioni 25 ambayo haijafika. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasubiri milioni 25. Sio kweli, ni swala la uongo. Sijawahi kulipwa na mtu, sijawahi kuonana na mtu uliyemtaja for a long time. Na mambo hayo ya msanii kutoka huku kupelekwa kule, mimi nafikiri nilimwachia Mungu tu.
Usisahau kusubscribe, kulike na